Na maumivu wakati wa tendo la ndoa kwa mwanamke, kuna mtu ambaye unaweza kumuingilia akawa anaumia sana, mwanaume akaona hapa mimi ni shababi, kumbe pengine mwanamke ana shida. Vipi hapo?
Tena sio sawa kabisa.
Mm.
Mwanamke hutakiwi kupata maumivu wakati wa tendo.
Mm.
Uke wetu umeumbwa kwa kupokea maumbile yoyote yale ya mwanaume.
Mhm.
Kwa ukiona mwanamke anakulalamikia kwamba mimi naumia, ujue ana shida mbili.
Naumia. Mm. Mhm.
Ya kwanza anaumwa, tena atakuwa anaumwa magonjwa kama hivyo nimekwambia PID, UTI hizo za mara kwa mara, au ana shida ya homoni pia ipo hiyo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini kama sababu ya pili nitakuwa basi hakupendi au hana uhitaji nawe kwa muda huo.
Mm. Kwa hiyo anachubuka.
Kwa anajaribu tu kukuelezea kwamba mimi, yani kuchubuka ndo linakuja kwenye ile swala la homoni sasa.
Mm. Mhm.
Yes, kuchubuka ndo hapo kwenye homoni au kwenye hiyo ugonjwa kama PID na UTI.
Mm.
Kwa sababu uke unakuwa mkavu automatically.
Mm. Okay.
Hata afanye nini, kama hatoitibia lazima apate maumivu makali wakati wa tendo.
Mm.
Na kuna ingine tunaita hadi constipation, yani inatoka damu.
Mm.
Ametoka tu kufanya tendo la ndoa, damu inatoka kama vile mwanamke bikira.
Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo hiyo pia ni PID kali, na ndio maana tunabidi tuchukue hatua ya kujisafisha mara kwa mara.
Na maumivu wakati wa tendo la ndoa kwa mwanamke, kuna mtu ambaye unaweza kumuingilia akawa anaumia sana, mwanaume akaona hapa mimi ni shababi, kumbe pengine mwanamke ana shida. Vipi hapo?
Tena sio sawa kabisa.
Mm.
Mwanamke hutakiwi kupata maumivu wakati wa tendo.
Mm.
Uke wetu umeumbwa kwa kupokea maumbile yoyote yale ya mwanaume.
Mhm.
Kwa ukiona mwanamke anakulalamikia kwamba mimi naumia, ujue ana shida mbili.
Naumia. Mm. Mhm.
Ya kwanza anaumwa, tena atakuwa anaumwa magonjwa kama hivyo nimekwambia PID, UTI hizo za mara kwa mara, au ana shida ya homoni pia ipo hiyo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini kama sababu ya pili nitakuwa basi hakupendi au hana uhitaji nawe kwa muda huo.
Mm. Kwa hiyo anachubuka.
Kwa anajaribu tu kukuelezea kwamba mimi, yani kuchubuka ndo linakuja kwenye ile swala la homoni sasa.
Mm. Mhm.
Yes, kuchubuka ndo hapo kwenye homoni au kwenye hiyo ugonjwa kama PID na UTI.
Mm.
Kwa sababu uke unakuwa mkavu automatically.
Mm. Okay.
Hata afanye nini, kama hatoitibia lazima apate maumivu makali wakati wa tendo.
Mm.
Na kuna ingine tunaita hadi constipation, yani inatoka damu.
Mm.
Ametoka tu kufanya tendo la ndoa, damu inatoka kama vile mwanamke bikira.
Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo hiyo pia ni PID kali, na ndio maana tunabidi tuchukue hatua ya kujisafisha mara kwa mara.